Yaani ukimwona Mtanzania yoyote anapinga hili tukio la leo, anatakiwa akamatwe, tumchunguze, tumkague. Inawezekana hana ndui, NIDA hana, na kama tukiangalia watu wengi wameshindwa kuvuka kuja huku kwa sababu hawana NIDA. Hili tukio ni la nchi, kwa sababu tunaenda kujenga rekodi ambayo haijawahi kufanyika katika ardhi yetu. Sisi ardhi ya Tanzania hatujawahi kumuona bingwa wa Afrika anatawaza kwa katika ardhi wapi ya Tanzania. Ndio mara ya kwanza tunaona Zanzibar bingwa anakuja kutawaza. Inamaanisha hata Simba asipochukua ubingwa, bingwa anatawaza akiwa ardhi ya nyumbani. Ni tukio kubwa ambayo hamna timu yote ishawahi kutengeneza hilo tukio. Sasa kwa ukimuona Mtanzania yote anapinga, huyo sio mtu sahihi, tumpime akili zake. Yaani ile hodi ya machizi Milembe inamuhusu. Simba inaenda kujenga rekodi lingine kuhakikisha ubingwa unabaki. Unavyoona viongozi wa nchi wanakuja kusupport Simba Sports, sio kama anaipendelea Simba. Simba inafanya jukumu kubwa la nchi upande wa michezo. Kama hujui, nchi 79% ni michezo. Wananchi wakibezi katika michezo, nchi inakuwa na amani. Kwa ndio maana hata viongozi wakubwa wa serikali wanakuja kutia hela kwenye swala nini la michezo. Rais Mwinyi umemwona akafanya jambo kubwa. Leo Simba halipi hata 100 hapo. Hata 100 Simba halipi na bado akaja kutoa chochote. Yaani Rais Mwinyi alishindwa tu kusema mashabiki waingie bure, kwa sababu wataona kama vile akapendelea zaidi, lakini kafanya support kubwa. Hii tunaona serikali inaunga vipi mkono katika upande wa nini? Upande wa michezo. Sisi kama wana Simba Sports Club tunajua thamani ya michezo. Na ndio maana ukiona Simba kipindi tunacheza michuano ya CAF tunavaa ile Visit Tanzania. Yaani tafsiri yake tembelea Tanzania, tunaenda kuitangaza nchi katika kamera kubwa za dunia, si ndio? Hiyo ni zamana ya Simba Sports. Tunaposema Simba Sports Club University of Football tunamaanisha vitu vingi tunaanzisha sisi.
Vitu vingi
Sisi ndio tunaanzisha.
wanasema fainali wameanza kufika wao.
Fainali gani?
Hii ya juzi, hii ya juzi.
Ipi? Nani kacheza fainali zaidi ya Simba ndugu yangu?
Yanga si amecheza na juzi.
Mwaka gani? Sisi hatujazaliwa wana Simba. Yaani ukiona kama kwa Yanga alicheza fainali sisi tulikuwa wadogo. Sisi tunajua fainali ni inachezwa leo.
Wewe kushuhudia fainali na yosemaje?
Pia sijaona. Na lazimisha nikumbuke.
Dala.
Tunajua wewe fainali ni moja inachezwa leo hapa.
Kumbuki.
Hamna fainali nyingine. Wewe uliona kombe? Yanga kipindi anacheza kombe uliona? Sasa fainali ligi kuu, hiyo ni ligi kuu. Fainali ni hii hapa, kombe unaliona hapa. Yanga alicheza mechi ya ligi kuu, sio fainali. Fainali inacheza Simba, kombe lipo uwanjani. Wao wanacheza fainali hata fiti na uletewi. Yaani unachezaje fainali ya CAF hata fiti na uletewi?
Walipigiwa mabomu wao.
Ipi? Fitina gani umeiona? Umeona Simba fitina imeletwa hii? Mara uwanja si una mashimo, mara tuamieni huko anasahau kwa Zanzibar pia Tanzania. Sio alijua Zanzibar Morocco alijua hii Tanzania she. Kama ametafutina kwa ametuleta hapa, ametuleta nyumbani. Yaani ametuleta nyumbani, ametuleta wapi? Nyumbani. Sisi tunapiga hapa Waarabu hapa hapa.
Na wapi?
Tena tuwafungi, tunawapa kisago kikubwa. Unajua kisago? Tunapiga goli 4 na mtu amini.
Goli.
Tunapiga goli 4 na mtu amini. Wambea wote wataondoka vichwa chini.
Dala wanasema haukupata out on target kwao.
Na leo sikiliza. Simba akichukua ubingwa leo, Simba akichukua ubingwa leo, tunachunguza wana Yanga mmoja mmoja. Tuna uhakika wana Yanga wakimbizi sio Tanzania. Wana Yanga sio Tanzania, wakimbizi. Mtanzania wote lazima support hili jambo. Simba akichukua ubingwa, wana Yanga mmoja mmoja tunakamata, tunachunguza uraia wao.
Sawa Mandala, mchezo wa kwanza 2-0. Una kazi mbili hapa leo. Kwanza kupindua matokeo, lakini pia kutafuta ushindi wa ubingwa. Unaona timu yako ikifanikiwa?
Kutoka robo kwenda nusu, naikumbuka mechi. Simba alipita mazingira gani? Goli ngapi alifungwa? Tulikana tukasema Simba ana mlima, si umekaa hivi, mara si miba, si bonde, matokeo yake nini? Hii Simba she. Kuna Mpanzu mle, kuna Kibu mle, kuna Mtare Budo ambaye kawaka. Timu ina watu. Kama hujui, katika timu inaogopeka Afrika namba 1 Simba, nakupa siri usiyojua.
Simba
Simba inakaliwa vikao na kafu. Simba inaundiwa tume kule kafu. Hakuna timu yoyote inaundwa tume kule Afrika zaidi ya Simba. Nyinyi Simba mnachukulia poa kwa sababu inakaa Tanzania. Simba inaogopeka huko Afrika. Waarabu wanaogopa Simba kama hujui. Ni timu iliyokuja kwa kasi, timu ambayo yenye uwezo mkubwa. Mimi naweza kubato na Mwarabu, wewe unaweza? Sisi tunaweza kucheza Waarabuni na goli kakataliwa. Tafsiri yako unajua nini? Simba mkubwa. Lile goli tulilofungwa la tatu, ingekuwa timu ndogo kama Yanga, goli singekataliwa.
wanasema wamebebwa.
Nisikilize, Yanga alishinda goli kule Mamelodi na Yanga, unalikumbuka? La Aziz Ki. Kwa udogo wake, kwa sababu Yanga mdogo alizulumiwa lile goli. Alienda nusu.
Hajaenda. Ndio tafsiri. Simba tunaenda kucheza na South Africa. Unakumbuka mechi ya juzi ile? Hatukufungwa goli na South.
Funga.
Ilikuwa goli.
Kataliwa.
Goli sio goli. Ndio ukubwa wa Simba. Uliona penalti hujaiona? Ilikuwa penalti. Huyo ukubwa Giant. Yanga alicheza hapa, uliona kombe?
Hatujaliona.
Ndio udogo. Yaani nakupa tafsiri, udogo ndio utaujua. Simba mkubwa ndio maana kombe linakuja hapa. Simba angekuwepo mdogo, tungeanza hapa tungemaliza kule. Kwa kuwa Simba mkubwa kuliko Berkane, tumeanza kwao na maliza nyumbani.
Simba ni mkubwa kuliko Berkane.
Sasa unabisha. Timu inayoanza nyumbani ndio mdogo. Yaani ukiona unaanza nyumbani wewe mdogo. Kama unanibishia, sikiliza Google, nenda kwenye link ya Kafu muangalie Simba wangapi, Berkane wangapi. Simba wangapi kwanza?
Zamalek
Simba wanne, Berkane wa sita, nani mkubwa? Sisi tunacheza na timu underdog, Berkane ni underdog kwa Simba.
underdog.
Yaani tunacheza na timu dhaifu.
Berkane.
Ni bora tucheze na Mtibwa kuliko Berkane. Mara mia tupangiwe Mtibwa kuliko Berkane. Tunampiga goli 4, mtaamini nyinyi.
Toa definition.
Division ya nani? Ya Mpanzu. Definition of football, au sio? Mpanzu is a revolution football in Tanzania, branch of Mpanzu Kibu Denis. Jing Chazi hawa mdogo wangu utaumia.
Umetisha sana. Bwana ni Mandala huyo, shabiki wa Simba ambaye amevuka maji na yeye kufika katika viunga hivi vya New Amaan Complex kwa ajili ya kushuhudia fainali ya mchezo wa kombe.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 kozi mbalimbali za kompyuta zikiwemo computer application, ICT for beginners, PC maintenance, video production, graphics design pamoja na CCTV camera. Pia muhula mpya wa somo kwa kozi za IT, business, hotel management na front office. Kumbuka, sifa yetu kubwa ni ufundishaji kwa njia ya vitendo. Kwa maelezo zaidi piga 0754864361 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi ni msingi imara.